Watoto wanakuwa haraka sana, japo wanasema wa kwako hauwezi ukamwona anakuwa haraka, ila wa jirani ndo ambao unawaona wanakuwa haraka, ama watu watamuona wako anakuwa haraka, ila wako wewe hapo nyumbani anayemuoni kama anakuwa haraka, unamuona yupo vile vile. Ni namna tu ambavyo huwa tunaishi. Mtoto wa Elizabeth Michael namzungumzia wa mwisho, tena bora tange kuwa wa kwanza, huyu wa mwisho ambaye amempa jina la Genesis, amezua balaa zito kweli kweli mara baada ya video yake kuonekana akiongea. Unajua ni mtoto ambaye licha ya kwamba huwa tunamuona mara chache sana, lakini ni mtoto ambaye anasadikika vile vile kwa upole. Yes, ni kama Naya tu, licha ya kwamba nao wana utundu wao ule wa kitoto, lakini hawana mambo mengi mengi kama mtoto wa Mara. Kati ya watoto watundu ambao wanasema wana mambo mengi, kati ya watoto wa mastaa wa sasa hivi ambao tunawafahamu, akiwemo watoto wa mtoto wa Paula, akiwemo watoto wa huyo Lulu pamoja na Nandy. Watu wanasema kwamba mtoto wa Paula ndiye mtoto ambaye ni mtundu mtundu hivi, yani anavijua vitu vingi sana kwa wakati mmoja, alafu ukizingatia yeye ni mdogo, lakini ndo hivyo yani. Kuna baadhi ya vitu kama ulaji, watu wameshamjua kwamba ni mtoto ambaye anapenda sana kula, lakini pia tayari ameshakiibua kipaji kingine kwamba ni mtoto ambaye anapenda sana kuimba na ni mkaririfu sana wa nyimbo haraka, tofauti na watu wazima, lakini yeye anakariri nyimbo na anaziimba hivyo ambavyo na unasikia kabisa hili ni neno fulani linaimbwa, licha ya kwamba bado kuongea hawezi vizuri. Sasa kwa mtoto wa Lulu huyu hapa Gracious ameonyesha maajabu makubwa, hata yeye mama imebidi tu ashangae hivi. Of course hii video inamuonyesha huyu dogo ama huyu mtoto akiwa saluni kwenye kutengenezwa nywele. Alivyomaliza kutengeneza nywele anamwambia mama yake, mami, nimekuachia kiti, nenda na wewe sasa ukatengeneze. Anamwambia sasa akatengeneze kope zake, kwa sababu si unajua mama yeye hasuki. Lulu amekata nywele, kwa hiyo ameshajua kabisa kwamba mama yake yeye hasuki. Kwa hiyo anamwambia mama, nenda sasa na wewe ukatengeneze nyusi zako huku na huku. Na mtoto anaongea Kiingereza, yani anaongea Kiingereza huyu mtoto, na kuna mapozi fulani hivi ambayo anayaonyesha ni kama yani huchoki kuangalia hiki clip, yani kuna namna ni kama Lulu huyu hapa unamuona. Ni video ambayo watu wengi sana sana wameipenda na kila mmoja amereact tofauti, mpaka yeye mwenyewe Lulu akasema do, kazi ipo. Yani kazi ipo. Unajua yani mtu akikwambia ni mama afu anakwambia kazi ipo, basi jua kwamba kuna vitu ambavyo vimemshangaza kuhusiana na mtoto wake. Alafu sauti yake na confidence fulani hivi, ina utisho fulani. Yani si ukimsikiliza yani ni kama si mtoto, yani ni kama ni mtu ambaye ameanza kuongea kitambo sana ama ameanza kuchangamka kitambo sana Kiingereza, utafikiri ni mtu mzima kweli kweli, wakati ndo kwanza yuko sijui ni baby class ama middle class, kwa sababu ni mdogo sana, ana umri kama miaka 3 hivi ama 2 kuelekea 3. So you can see kwamba ni mtoto ambaye bado ni mdogo mdogo, lakini ndo hivyo sasa. Yani kuna namna watu wanasema Kajala alikuja kucomment hapa na kumwambia Paula kwamba wampeleke Amara kwenye hiyo saluni ambayo binti amependeza ama mtoto wa Elizabeth Michael amependeza na unamuona kawa mchangamfu. Lakini Mona Lisa akaandika akasema, Yesu wangu, Mungu ana miujiza jamani, huyu ni Elizabeth kabisa iseda. Yaani ukimwangalia huyu mtoto amefanana sana na Lulu, yaani amefanana sana na Lulu hadi kuongea ni mapozi yake. Unaona Lulu mwenyewe akaandika kazi ipo, lakini watu wakampa hongera wakasema da, hongera dada, yani umejizaa, hongera, yani pacha wako ni mrembo. Unaona. Lakini mwingine akasema mkwe huyu Kiingereza kimenyooka. Unaona. Lakini mwingine akasema da Eliza umejizaa. Unaona. Kwa hiyo mwingine akacomment akasema kwa hiyo Elizabeth Michael ama Lulu umeamua ujirudishe utotoni my friend, ujione ukikua, si ndio? Kwa hiyo ipo hivyo. Kama huyu mwingine alicomment akasema huyu tumuai, anyway, alisema huyu tumemuai ukaka ataki tena. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema huyu ni mama girls, yani umejizaa. Lakini wanasema sauti ya confidence kama ya mama yake. Huyu anasema kaka toto kamefanana na Lulu, at the same time kamefanana na baba yake pamoja na Fantasy. Lakini huyu anasema huyu Eliza kabisa, what a miracle. Huyu anasema Mungu anipe kama huyu jamani. Anasema like a mother like a doctor, ilo tabasamu la Lulu kabisa, yani hadi kicheko, mdomo wake, meno yake, yani akicheka hivi.
Unamuona ni Lulu, yani unamuona ni Lulu. Unasema her voice and confidence, yani kwamba sauti yake yani ni kama ina yani, na anajiamini. Wewe unasema tuliorudia zaidi ya mara mbili tujuane. Kwa kweli hata mimi hii video mpaka sasa hivi sichoki kuitazama, licha ya kwamba sio ya jana wala ya leo, ni ya muda kidogo, lakini ndio maana nimeona basi nikusogezee ili uweze kuangalia ama kuona maajabu ya huyu mtoto ambaye amezaliwa tunamuona. Licha ya kwamba watu wengi sana walisema oh, Lulu jamani, mbona kama wamebebanisha sana watoto, kwa sababu Gracious pamoja na ili mtoto wa kwanza na wa pili hawakupishana hata mwaka, ni kama miezi fulani hivi of course, lakini ndio hivyo ambavyo yani unawaona Lulu ameamua zake kujizalia ili aweze kupumzika baadaye. Ndio kitu ambacho watu wengi sana wanakifanya. Hata ukiwaangalia watoto wa Wolper, yes, hata ukiangalia watoto wa Wolper, yani kuna namna yani ndani ya mwaka mmoja tapu mwingine. Kwa hiyo hata watoto hawa pia watu wengi sana wamekapenda kaka katoto kakike namna ambavyo kalivyo, na kusema kwamba kuna namna Lulu amejizaa. Wanasema nimeangalia hiyo video zaidi ya mara 10, yani hadi raha jamani, mtoto mzuri, Mungu amtunze sana. Huyu anasema sasa hapo ndio umesemaje binti yangu, kwa nini unatudharau? Kwa watu wakamwambia kwamba yani hapo alikuwa anamwambia mama yake it's her turn, baada yeye kumaliza akae hapo yeye na yeye asuke na kupaka makeup, yani kwamba na yeye pia atengeneze tengeneze vizuri nyusi zake nini, apake makeup kwa sababu ameshamaliza kusuka, kwa anamwambia mama yake hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema Kiingereza changu na cha, yani cha chuo dadajia na zorora nacho Instagram. Unaona, kwa hiyo yuko hivyo. Anasema Dajia anatumia Kiingereza chetu cha presentation. Mtoto anakicharaza Kiingereza kwa umri aliokuwa nao, acha kabisa. Kwa hiyo ni video ambayo watu wengi sana wameipenda, na ndio kama unavyoona hapo watu wanasema kwamba wameitazama zaidi ya mara moja. Yani tuseme wameitazama yani zaidi ya mara moja, kwa maana kwamba yani wamekapenda haka ka video namna ambavyo kalivyo, lakini zaidi hawajapenda video bali wamependa anayeonekana kwenye video ambaye ni Gracious, mtoto wa pili wa Elizabeth Michael aliyezaa na Majizo mara baada tu ya kufunga ndoa. Tunaona aliolewa akiwa mjamzito, lakini hajakaa sawa, ndo hivyo akamzaa yule Genesis mtoto wake wa kwanza, na wa pili ndo huyu hapa Gracious. Mapozi yake, the way anavyoongea ni vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana kwa umri wake huu, huku wengine wakisema kwamba anafanana na Elizabeth Michael, yani anafanana sana na mama yake Mama Gigi. Ehe, siwezi nikaiweka sauti hapa ili uweze kuisikiza. Ehe, lakini ni kwamba tu ukitazama vimapozi vyake na kamdomo kake kakicheka, unaona kabisa amefanana na Lulu kweli, ama watu wana mitazamo tofauti. Hebu itazame hii video hapa, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.